Habari? Hey, nilikuwa naenda Kilombo.
Wewe ulikuwa hujapotea penye ulikuwa unaenda hivi.
Eh. Eh.
Wafuate hawa, ukifika kwa hiyo kanisa utaona barabara inaenda.
Eh.
Huku ukiangalia huko chini watoto wakilia, wamama nini, kwa mahali chini kabisa, unaweza kuingia na uingie.
So there is something leaking in my bike which I really don't understand. So coming from Nairobi, I took this path, all this. Good morning, good afternoon, good evening, good people. How are you? Another fantastic video that is coming up. I'll be taking a ride all the way to Emali for a campsite. I'll be passing by through some tourist attraction places just to see a number of things, and this will be, there are a few dams I'll visit. There's a gorge, and there's a hike zone. I'm not sure if I'll be going to the hike zone, but at the end of the day, I'll be going to a Kamba Cultural Center. Here, I'll do camping, and I'm hoping that I'll see some traditional or other Kamba community traditional stuff, get to learn more about the Kamba culture and see that how that goes. Looking forward to riding Mombasa Road, been a while, and so I'm really looking forward to seeing how that ride will look like. I'm leaving Nairobi now. It is around almost 9. I should be there around lunch hour because I'll do quite a number of stops. And so let's enjoy the ride together, have fun. Weekend njema.
Okay.
Haya. Sasa.
So I'm making a stop here at Carrefour, essentially to buy some groceries. Initially my plan was I buy some mutura at KMC. Unfortunately, KMC, I wasn't able to get that, being that they are not in stock, or rather they haven't stocked. Okay, hizi basi 1 kg.
Anaenda kupika. Hii ni chupa ya kununua petroli.
Oh, na ni petroli tu hii ya kawaida.
Amenunua. Yeye amenunua petroli ya kawaida, anaenda kupika nayo.
Ah, kwani inapitia kwa mashine gani?
Ushasikia? Ndio hiyo sasa. Huyo hapa sasa.
Inapitia kwa mashine gani?
Eh?
Eh?
Iko na kuna mtungi inaweka pressure.
Oh, sasa inawekwa pressure pamoja na hiyo fuel. Eh.
Kuna mtungi kengine kadogo hapo ndiko na connect sasa, kana build pressure, ikitoka inatoka ni kama ni gas.
Eh. Yes. Wa.
Nimelipa.
Hii ni mashine. Kiasi yake yote inaenda chini ama moja alafu juu?
Roba.
Ati?
Hii
Kiasi yake.
Nini hiyo?
Kiasi. Kiasi inaenda moja.
Gia moja ni ya chini, zingine juu.
Alafu zingine ni juu. Ni kia ngapi?
6.
Hii mashine. Hii ndio nikishika sasa Eldoret ni dakika kidogo tu.
Kama 45 minutes.
Sasa Eldoret sasa ni 1 hour. Hata si 1 hour, 50 something, 55 minutes. No, not 50, umesema 40, 45. 45, so Eldoret ni 1 hour uko Eldoret. 1 hour uko Eldoret.
Kwa hivyo masaa 2 kutoka hapa ni Eldoret.
Hii gari ndio iko kwa dream yangu. Hii. Iko kwa dream yangu.
Ndio hiyo sasa.
Hii nitakuja na hiyo. Iko kwa dream tangu sijui kwa nini. Nikiona tu hivi naifurahianga sana.
Unatamani?
Mbaya sana.
Siku itafika.
Itachipa tu. Hii itachipa.
Haya, sawa, asante.
Hii uchoki sawa sawa.
Haya.
So something interesting. So I took another stop, but somewhere past Mlolongo, I think this is Sabaki, to refuel. I never fuel at stations that I really don't trust. And so for my cooking fuel, I didn't have a problem with getting it from everywhere. But something interesting happened. I got fueled like to the brim. Now that I've stopped, my tank has heated a little bit. You can see fuel is pouring. So I need to move so that the fuel can be used up. So I can say officially, I'm now getting on the road. What's wrong with this guy? So here we go. Look at this new L200. The acceleration is good. The car looks very beautiful. Its predecessor, I'm not sure which year's model, looked like it will break in the middle between the cabin and the trunk. But this one looks legit, looks solid. It's even a bit, do I say taller, has a higher clearance. This one looks more beautiful. I like it.
I am not yet done with the slopes of Salama. Look at that, look at those hills. The hills of Makueni. So beautiful. So I'm about to hit off-road. Whoa! So this is now the real adventure, or rather where the adventure begins, where you ride on roads where squirrels are crisscrossing the road. And I hope this road is passable, man. I hope this road is passable. Whoa! Oh, that's some crazy gradient. Those moments where you doubt your riding skills, you know? I'm about to get to destination one. Whoa. I think I missed my road.
Let me see how this goes, huh? Habari, nataka kukuuliza njia. Nataka kukuuliza njia. Niambie kama naenda vizuri ama nimepotea. Natafuta Kilombo.
Eh?
Kilombo.
Kilome.
Kilombo.
Kilombo.
Eh. Unajua kwenye kunaitwa hivyo?
Eh.
Iko wapi?
Kuna kanjia iko pale sokoni na uulize pale kwa nini kwa
So I got to this junction and did one mistake. I stopped my Google Maps. And by that, being that I'm in a junction that I don't know the name of the roads, I totally lost direction, because now Google Maps can't show me where I'm coming from and where I'm headed. However, I've done a few checks, and based on the direction that I was given by some guy here, I hope that I got the right direction. So I will confirm that by just riding, moving forward, and hoping I'll get to my destination, which is 14 kilometers ahead. And yeah, I'm actually in the right path. So I totally don't know what this place is called. I hear Emali is like 15 minutes away, but my detour will take me almost an hour plus. One mistake that I did was not to put my maps on the GPS device because of visibility. The GPS device has better visibility than on phone. And so I'm now currently using my GPS device purely for tracking my journey in case I need to go back. However, my phone has the actual directions of where I'm going, and so I'm following that. And from here, I need to take a right turn. Oh, there's tarmac here. Interesting. Oh, perfect. Perfect. This is good. This is good. Mayane. So now we cruise. So I'm assuming this road should be coming all the way from Mukaa Girls. Yaje?
Sawa sawa.
Kuna mahali natafuta kunaitwa Kilombo.
Kilombo.
Eh, ni wapi?
Ndio. Sasa nikudirect sasa kidogo. Unaona tu hapa sasa.
Ehe.
Panda tu pande upande utapata mahali kuna watu wa pikipiki wanategea pale.
Eh.
Hapo wanategea kuna junction.
Ehe.
Hiyo junction utaenda nayo.
Eh.
Upinde tena hivi.
Ehe.
Uende uende upate kona nyingine kubwa upinde tena.
Eh.
Hiyo unaelewa kidogo
Mzuri.
Eh.
Ya mzuri, unajua hapo hakuna kibao inaweza kuelekeza.
Hakuna kibao.
Mtu wa pikipiki akuongoze.
Hapo utapata watu hapo uende ukiulizia.
Eh.
Nikuelezea kwanza.
Nipite watu wa boda.
Uingie hiyo junction.
Ehe.
Utapata imefika kona hivi tena. Upate kona ingine.
Si mbali sana. Teremuke upate kona ingine imekorogewa na simiti. Upige hiyo kona ukae kama umerudi nyuma. Teremuke uteremuke, unaenda kupata mahali kuna duka. Kwa hizo duka mbele kidogo like 50 meters kuna njia ingine inaingia bado hivi. Sasa ukienda na hiyo kupeleka Kilombo.
Sawa sawa.
Sasa ukifika pale, ukichukua hii kona, kuna mahali kuna njia inaingia hivi kwenda Upete.
Lakini enda tu ukiulizia. Ukienda na hiyo ya juu
Hii njia kwenda Upete. Utapata watu wa pikipiki hapo.
Sawa.
Njia kwenda Upete. Kabla hujafika Mukaa Primary.
Umesema Upete?
Upete. Njia kwenda Upete. Kabla hujafika Mukaa Primary hapo nyuma.
haiko kwa simu
Niko nayo, but unajua map saa zingine inaweza poteza mtu.
inadanganya eh.
Hapana, hapo tu.
Sasa uzuri wa hiyo barabara iko na watu, enda tu ukiulizia.
Sawa sawa.
Hiyo junction.
Hapa kunaitwa aje?
Hapa ni Enzai.
Enzai Market.
Nza?
Enzai.
Nzai.
Enzai.
Sawa sawa. Haya, asante.
Haya.
So that is Enzai or Nzai. I'm not sure which is which. I've been given directions of go turn left, go turn right. So I'll still trust my maps. The reason why I always engage the locals is for me just to get to know extra information, know if I'm lost. That's usually very important. So I'm enjoying the twisties. The twisties of Makueni, the twisties I never knew existed, you know? Niaje?
Opo.
Hii ndio njia ya kwenda Kilombo?
Kilombo.
Eh, sawa sawa.
Ndio hii.
Then now it's steep road. Steep with some loose gravel.
We talk of sharp corners. Now these are extremely sharp. So since I'm going downhill actually, and I'm trusting that I don't have to come back this way, because it's actually easier going downhill than uphill. So I'm hoping this is a one-way drop. Now, one huge advantage I have with this bike is the ability to adjust my shocks, either height or stiffness. And so they adjusted to maximum height. And now, because I knew I'll do a little bit of off-road, I have some weight, I put them to stiff. So that is really helping in these rocky sections, because then the play is not that soft, so it doesn't bounce too much. So this is where I turn. Now from here, I'll have to come back this way as per my maps. Habari? Hey.
Naona ni kama mtu amepotea ama ni naona umeenda hivi na ukarudi, ukifika pale ukarudi tena.
Eh. Eh. Uko salama?
Nzuri kabisa.
Nilikuwa naenda Kilombo.
Kilombo.
Eh.
Kwa kanisa ama kwa nani?
Ah ah.
Kwa nani?
Kwa Kilombo nilikuwa naenda, kuna mahali mi natembeanga tu.
Unaenda kwa nani?
Nilikuwa naenda nipite hiyo kanisa, niende pale kwa mto.
Uende kwa mtu anaitwa nani? Unaona?
Ah ah, kwa mto.
Kwa mto.
Eh.
Kwa mto ya Kilombo.
Eh.
Kwa mto ya Kilombo wenyewe.
Mm.
Sasa wewe ulikuwa hujapotea penye ulikuwa unaenda hivi.
Eh. Eh. Eh.
Ulikuwa hujapotea.
Niko sawa.
Uko sawa. Utafanya hivi hata ukiingilia kwa hii barabara utaenda kutokea, unaona ile nyumba?
Aha. Eh.
Ile nyumba ile.
Gani? Ile iko juu kabisa. Ile nyumba kubwa.
Hiyo utatokea hapo hivi, na ukitokea hapo utaona kanisa hapo ya AIC, alafu hii barabara utaenda kuipata huko.
Aha. Eh. Eh. Aha. Eh. Na ni njia gani mzuri? Nipite hapa ama niende na hii? Hii pikipiki ni mzito ama ningewafuata tu?
Wafuate hawa, alafu ukifika kwa hiyo kanisa utaona barabara inaenda hivi.
Eh. Mm. Eh.
Hiyo barabara uende naye kabisa, itakupeleka Kilombo.
Eh.
Hiyo barabara hii tu ni hii tu.
Eh.
Utaona ikiwa inapita hivi.
Mm.
Utaenda naye ukapita kanisa ya ABC, alafu uendelee tu naye.
Aha. ABC ama AIC?
Ukifika kwa kanisa ya AIC iko hapa, alafu urudi upite, ukipita utaenda upate ya MBC kanisa hapo mbele.
Oh. Ehe. Ehe. ABC iko mbele.
Alafu uende tu na hii barabara tu.
Eh.
Uende kabisa.
Eh.
Utaenda Kilombo.
Sawa sawa. Kutoka Kilombo kuna njia ya kutokea Emali ama ni hapa tu?
Hapana, hakuna njia.
Ni kwa hivyo nitarudia hapa. Sawa sawa.
Kwa hivyo ni mtu unaenda kuona Kilombo?
Ah ah, ni kutembea tu.
Unataka kuenda kuona mahali panaitwa Kilombo.
Hiyo
Ile
hiyo mto
ndemu, ile silanga ile ina
sasa umejua sasa. Hapo sasa. Huko Eh.
Fanya hivi.
Sasa ukitoka NDC, ukiteremuka tu, teremuke uteremuke, utaenda upate kamuto hapo chini, kamuto kadogo, na uende na hiyo kamuto.
Aha. Aha.
Na ukienda na hiyo kamuto ukiwa unafuata hii barabara, utaenda kuona mahali hiyo barabara inaenda hivi, usiende hivi. Ukifika kwa mahali inapanda kama mlima hivi, kuna kanjia kingine hapa chini ya barabara. Utaenda ukaingie, uende naye, utapata kanisa hapo mbele hapo, upate hiyo kanisa. Hiyo pikipiki utawacha kwa hiyo kanisa.
Kanisa inaitwaje?
Inaitwa Kilombo hapo, na ni ya Lutheran Church, Luther. Ni ya Luther.
Ukikaribia huko unasikia watoto wakilia, wamama nini na huoni kitu.
Eh,
So it is associated with
iko na maneno.
story.
Kwa hivyo nisiwe mimi ni mmoja wa historia.
Tangu nikiwa mtoto. So ndio unaniambia uko hata watu, hata sisi hakuna mtu anaendanga huko peke yako. Peke yetu. That place is
Iko mahali chini kabisa.
Unaenda kuingia ndio uingie ndani.
Sasa ukiniambia hivyo sitaenda.
Hii mlima inaenda chini na ile mahali zinakutania. But you need to go. Don't fear. Enda. Sasa hii kwa sababu nataka kufuata maji nioshe tanki yangu mahali inaingia. Utafuata tu, upite tu, kanisa iko hapa, ukapita ingine inaitwa ABC Kilombo, upite uingie Kamito, upande utaenda Lutheran Church. Hapo ndio utaacha motorbike. Uteremke na kafootpath mpaka kwa hiyo damu.
Ni mbali sana.
Si mbali, utafika.
Dakika kama ngapi?
Kama umetoka Nairobi, utafika. Si mbali, ni kama kutoka pale umebranch kuja hapa. Pale utaacha motorbike uteremke kwa damu. Lakini usiteremke peke yako, tafuta mtu anapajua. Ukifika huko.
Nikifika hapo nitafute mtu.
Anapajua vizuri. Usiende peke yako.
Inaweza kuwa mimi ndo
Ukiwa peke yako, lakini kama hujalewa, kama mimi si kuna mahali hiyo ndani ya maji kuna cave. Cave inakuvutanga. Yaani huwezi jisaidia, unasikia umevutwa na unaenda huko. Somewhere hata swimmers wanachukua 3 days. Yaani ukipotea huwezi onekana siku ya kwanza ama ya pili. Lazima ya tatu ndio una float. Na una float, hakuna mtu anaenda kukutafuta. Watu wote wakitoka ndio unatokea.
Ndio unatokea.
Hakuna mtu anaenda kusema ndio nimempata.
Unajitokezea wewe peke yako.
Huko ndani. Yaani kuna wakati kulikuwa na kiangazi ilikaa sana mpaka tukaona maji ya blue. Maji badala ya kuwa chafu kama hii, mawe ikatokea ingine huko cave. Maji ikakuwa blue kama ya ocean. Lakini enda.
Wacha niende nitembee. Nikifika hapo umesema Lutheran, nitafute mtu hapo.
Ningekuwa Lutheran, utaenda uingie, ama ukipata kijana free enda na yeye.
Sawa sawa.
Enda, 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 ukikosa mtu ni
So there is something leaking in my bike which I really don't understand. There are parts of my bike that have, you know, when oil meets dust. So I'm not really sure what it is. I just hope that it's not one of my shocks that is leaking. One good thing about this bike is the power. You are guaranteed that you will for sure cross these places. Based on the story that have been given, Kilombo Dam is not the right place to ever go, because there are Kamba myths about the place that People usually drown just before the rains as a sacrifice, which is usually purely a coincidental thing. And it is after the drowning that it really rains heavily in this place. And so that has given me a scare a bit, because the guy I was talking to was telling me he wouldn't advise me to go there alone. He's actually asked me if I can go with someone. He's even offered to come with me. And so I'm hoping that I'll either find someone to go with me or I'll find the courage to go alone. But I'm also now extremely cautious about it. I am now extremely cautious. So I should go leave my bike at Lutheran Church and then go down. Nĩwendaa vau wĩ weka? Nĩwendaa vau wĩ weka? Silanga. Wendaa nao? Wendaa nao? Nĩmũtavaa kĩw'ũ vau? Nĩmũtavaa kĩw'ũ vau? Wathi. Wasya wĩ vaasa. So I'm embarking on a very interesting journey, a solo journey, and I have been told about this place. Very risky, very dangerous. I think I will only get there, take photos and leave. It's already creepy for me to go to that place. You can hear people from a distance, but you can barely see them. Avo. Ĩĩ. Nĩ mũseo.
Ĩĩ.
Nĩ mũeni kũũ na nĩendete ona vaya silanga Kilombo ndiasya ndinanzĩa nĩ nzĩanĩ.
Wĩ nzĩanĩ.
Ĩĩ.
Umĩte vau?
Nyie nĩ wa Masakũ.
Na woka kũũ wĩ naũ?
Naoka nĩ weka.
Ata yu?
Nditembea.
Nũtembeaa?
Ĩĩ.
Eka ng'ombe ii syĩ vaasa.
Ĩĩ.
Wĩtha no ũtũnga vo.
Na ndũnavatia mũndũ vo?
Vati mũndũ. Ũsĩnĩ. Kana weka nĩkundĩke vaa nzĩanĩ.
Ĩĩ.
Twende.
Na nengĩ sawa ndũkundĩke no yũka. Nĩũngama vaa ngweteele. Aya. So I found one very interesting, or rather very kind gentleman. Umzai. I've told him I'm going there. I'm a Kamba, but I've never been there. And people are really skeptical about this dam. It's actually now building and even getting more and more and more. It's becoming creepy, I tell you. So he's offered to tie his cattle by the shrubs or whichever tree he finds there and takes me. He's told me not to move an inch. I wait for him. So, yeah, this is it. This is it. Listen at how this place is quiet. So quiet. Very quiet. Actually, I'm not doing any other detour. After this, I'm going direct to my campsite. I don't want. Mũndũ ndaĩle ũthi e weka.
No vanda kwa. Lakini yu newcomer taku yu.
Ĩĩ. Yu kandavye ngewa yavo. Ngewa yavo nata?
Ona vati ũndũ. No kĩw'ũ, no ndia.
Ĩĩ.
No ndia kĩtĩtokwa nĩ kĩw'ũ. Lakini mavia nĩ katĩkatĩ.
Ĩĩ.
Mavia mũndũ na mũndũ. Na vaa kĩw'ũ kĩlikĩlaa.
Ĩĩ.
Ve mavia.
Ĩĩ.
Kana wĩw'e twingĩ yĩngĩ kwa ita.
Nyie ndambĩie ndyakomana na mũtumĩa ũngĩ namũkũlya o nzĩa. Na angũlya nĩendete vu nĩ wa kũũ kana nĩ mũeni. Namwĩa nĩ mũeni. Na yu tiw'o wambĩa we ndenda ndithi nĩ weka. Ambĩa enda ũvike vau. Maimantha mũndũ mũthi ĩmwe. Na ambĩa ndikatate ũtuvĩa.
Kwĩka ata?
Kũtuvĩa.
Kũlika vo.
Ĩĩ. Ĩĩ, ambĩa vau nĩvalikaa andũ. Na ũyĩthĩa nĩmathelela o vau.
Nĩmathelela.
Ĩĩ.
Vau vathelela andũ aingĩ. Ndianĩ ĩsu. Nĩthelela andũ aingĩ nene ũtavya kĩndũ kya ngũĩ.
Nĩng'alaa.
Aiye. Ndĩng'alaa.
Ĩĩ. Na yu vau nũsĩ wĩvo kana no kyanda?
Ũsĩ.
Wĩtawa ata ũsĩ ũnũ?
Mĩkũyũ.
O, Mĩkũyũ.
Ĩ, kana ũsĩ ũnũ. Kũuta.
O, ĩĩ.
Kũua peke yake.
Ĩĩ.
Ũkwata maũndũ angĩ me vaa. Vaa mevũngũ ya ng'ombe via, yelondu ĩvianĩ. Ĩĩ.
Iya. Ĩĩ. Na yu yĩĩ yaumie va?
Yĩĩ twĩawa ĩla nthĩ yaĩ nziũ. Ĩvu ĩkinya yu yalikile vau.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Na yekala o vau.
Yekala vu. Ve kũũ kwa mũndũ kwĩ vaa. Ndikwony'a nyaĩĩ ũvyũ wa mũndũ we.
Ĩĩ.
Ndũke vaa. Nyaĩĩ wa mũndũ to.
Ai, ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ, ĩsu ĩ nyaĩĩ ya mũndũ. Ĩsu ĩ nyaĩĩ ya mũndũ.
Kabisa vyũ.
Akinya vo.
Ĩĩ. Nyaĩĩ wa mũndũ to ũsu.
Ĩĩ.
Ĩĩ. Aya, ĩla kwĩawa mũũnda wa Edeni. Level ila syawa ti nzoka ĩla yeawa ĩyene. Naona.
Ĩĩ.
Na i level mindo waona mavia mevangĩte kĩndũ nziũ.
Ĩĩ, mwa ndyaona angĩ ta.
One, two, three, four.
Ĩĩ.
Mevangĩte laini nesa vyũ.
Mevangĩte laini ũndũ level kyethĩawa kĩilyĩ.
Ĩĩ, tiw'o ngwona nengi. Na nĩ ndiku mũno.
Ai, vaa ndũlika ũkakinya nthĩ. Ĩĩ, ndũlika ũkakinya nthĩ.
I see.
Ũtesĩ ũthambĩa. Ai, ndũlika ũkakinya nthĩ.
Ĩĩ. Nĩyo ĩsu yu. This is very interesting ride. I've done my tour of, I would call it a pond. Initially I thought it's a dam, but it's not really a dam. It's more of a very deep, deep, deep pond. And as the water comes down, I think it hits and sunk a huge hole that's now making that place dangerous and risky. And the claim is when there is extreme drought, the water turns blue. I think there is a rock in the bottom that is blue in color, and so it changes the color of the water when the water goes really down. Apparently, it has never gone dry, ever, regardless of the drought. And that's something that is very interesting, knowing that Ukambani is known for drought and water shortages. The other thing about the place is there are footprints. There's a human footprint, there's a cow's footprint, and there's a goat footprint. And then there's also a footprint or an implant of a snake, something wavy. I think you'll be seeing it in the video as we are going through. And then there is now presumably Garden of Eden. So it's interesting. And thank God I was able to go with that Mzee. The Mzee was very kind to go with me. And so I really appreciate that he took his time just to take me to see, to wonder and to amaze at God's creation, amazing stuff. Going down is very easy. It's very steep coming up, so I've broken a sweat. So now I've taken my break, relaxed a bit. Now I want to gear up and head straight to the campsite. I think I'm exhausted. I won't be able to do the other places I was hoping I will do. Hopefully tomorrow, if I will be energetic enough, I'll visit those places. Otherwise, it is what it is. So I hope you are enjoying this ride with me. You're having fun seeing all these amazing places. I didn't know Ukambani had such amazing places. I hear many people have come to this place from Nairobi and from all over. Before I leave this place, I would like to talk about the journey that I've taken. So I would like to show you how I came from Nairobi. So coming from Nairobi, I took this path all this way. This is a Namanga Junction or interchange, all the way past the river, All the way past Salama. I think I did a stop at Salama, and then I crisscrossed this river, and then came back to it. So somewhere there. So I'll still be going back all the way to somewhere here, not really at Salama, and then head all the way to Emali. At Emali, I'll take a route here, and my campsite will be here. And that's where we have Akamba Cultural Center.